Tunazungumzia kuhusiana na ujenzi wa barabara ambapo watu wamejitolea wakasema kufa dereva kufa abiria, acha tujenge barabara, tusisubiri serikali ya kaunti wala ile serikali kuu ya kitaifa.
Ni kweli ni kufa dereva, kufa sijui mwendeshaji ama gari yenyewe pia ife. Na kama unavyoona, ningeomba mtoke hapo kidogo hapo mbele. Unavyoona tu ni baadhi zile picha ambazo unaona katika runinga yetu kwamba ni barabara ambayo wakaazi wa eneo hili la Diani, ambao barabara maarufu yake ni kwamba inaitwa Manyatta, wameamua kwamba waweze kuijenga ama kuirekebisha kutokana na uwepo wa mashimo makubwa ambayo yamekuwa yakitatiza shughuli zao za usafiri katika Mwankoroga. Nyinyi hebu ngoja tafadhalini, katika shughuli zao za kila siku, na ambapo wamesema wamekuwa wakijaribu tu kuzungumza na serikali kuona kwamba barabara hii basi inaweza kutengezwa, kwa sababu ni barabara muhimu inaunganisha ufuo wa bahari wa Diani na ile barabara kuu ya Mombasa Lungalunga ambayo inaunganisha taifa hili na taifa jirani la Tanzania. Lakini juhudi zao zimeonekana kwamba zimekuwa ziko shambiro, ndio maana basi wanasema heri waitengeze, na serikali ikiamua kuwatengezea basi kama watapatana huko mbele mbele. Wacha nifanye nao mahojiano, onekana wenyewe wako katika ile hali ya hatihati. Pengine niweze kuzungumza na Madam Rose, utueleze mbona mkaamua kujaribu kurekebisha hii barabara, na nyinyi ni walipa ushuru, mnafaa mtengezewe barabara na serikali.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Rose Waithera na mimi ni mkaaji wa hapa Manyatta. Sisi tumeamua kujitengenezea barabara juu barabara imekuwa baya sana. Hapa this is a tourist destination area ambapo imekuwa ikivutiwa consecutive 5 years ati ndio beach ile nzuri sana, Diani Beach, lakini ukienda on the ground huko chini vitu sivyo, barabara ni baya sana, wageni wanateta wakija hapa wanaona hata kama inasemekana ndio beach ile nzuri sana, huko chini mabarabara ni mabaya, insecurity ni baya, street light hakuna, unaenda unaona kitu ambayo sivyo.
Pengine inawatatiza vipi hii barabara?
Inawatatiza vile magari haipiti, ambulance haziwezi kupita, gari za fire haziwezi kupita. Insecurity sasa inakuwa baya sana mpaka wageni hawawezi kutembea usiku, hawezi kwenda hata mchana, mtu ananyang'anywa bagi yake. Kwa hivyo inakuwa ni kitu baya sana, na sisi ni walipaji wa ushuru. Watu wale wanakaa hapa wote wanalalamika, na ndio tukauliza serikali, tungetaka kuuliza serikali badala hizo pesa zote wanatumia na BBI kuja hapa kushinda wakizunguka na mikutano ya BBI, mbona hawezi kuleta hizo pesa tutengeneze barabara?
Asante.
Sisi tunahitaji barabara nzuri. Wakaaji wa hii area wametatizika, kazi zimekosekana kwa ajili wageni wanatoroka.
Haya, asante. Wageni wanatoroka, naona una hasira. Pengine Walter, mbona mkaamua kwamba sasa tusisubiri serikali, wacha tuirekebishe maana tuna tatizo?
Sisi tumeamua kwa kauli moja tutashirikiana na Kwale County government kwa vile kaunti yetu ni kaunti nzuri, isipokuwa kuna sehemu zingine tunaishi kama hapa Manyatta. Hapa tulipo ni old road, ile barabara ya zamani, ndio tuwe na barabara hii ambayo sasa ni alami. Hii ndio ilikuwa inapitiwa kitambo kama barabara ya kwanza. Tuko hapo hivi sasa na hiyo ndio barabara tunalilia. Tumeamua kufanya hii, si kwamba serikali najua ina jukumu mingi, na vile vile kabla kwenda mbali nitawaambia tuna support BBI, tuko ndani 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 kabisa. Na sababu niseme hivyo
Tuongee mambo ya barabara mzee.
ni kweli, lakini paka nichangie kidogo, kwa sababu najua ile karatasi haijanifikia, lakini hapa nimepata fursa ya kuongezea kidogo.
Tuongee barabara tu.
Barabara sisi tunaomba Kwale County waweze kufika kwa kilio chetu, waweze kutusaidia na malori na waweze kutusaidia na magreda. Tumejitolea tukiwa tunashirikiana na wageni wa kutoka nje tuweze kufanya eneo tunaishi kuonekana vizuri, because kama vile dada yangu alivyoongea, alikuwa amesema ni tourist destination. Ni kweli ni tourist destination, tena ni tuko kwa barabara ya pili kutoka kwa lami, tuko area ya Manyatta and tunaelekea Likiso Villa.
Hapo area kuna watu wamewekesha vizuri sana ma cottages, lakini njia hazipitiki kwa sababu mtu hawezi kufika kwenye ile cottage. Ukienda mtu tayari ana panic kwa sababu there's a lot of bush, na hizo bush tumejumika pamoja, tumezikata na hivi tumejichanga changa mapesa na tukaweza kuleta loads of lorries zile tungeweza kufikia, tumemwaga. Kwa hivyo tunaomba county wa chip in.
Hivi naona wewe yapi ya kuongea kwa kifupi, naona wenzako washamaliza karibu kila kitu.
Mi ningeomba tu kusema kwamba ikiwa kweli the government ya Kwale inaweza chip in ikatusaidia, this will be very okay kwa sisi, kwa sababu watu hapa tuko na shida, especially hii maneno ya kazi. Ukiwa na wageni hata pale kwangu penye niko na cottage, ukieleza tu mgeni kutoka kwa barabara kufika pale, anakuambia hapo mahali ni mbali sana na naona hawezi kufika. Sasa inabidi mgeni anarudi, unakosa hiyo na ni something yenye unaweza weka chakula kwa meza. Sasa watutengenezee barabara with our support, with our cooperation, naona tunaweza kufika mbali.
Kifupi, sekunde moja.
Kwa majina naitwa Mesha Kotieno, mimi ni mfanyakazi hapa hivi na nimefanya kazi kwa wazungu more than 10 years. Na mambo ya barabara kweli, mahali ambapo tumesimama hapa kulikuwa na mama mmoja mzungu ambaye alinyang'anywa pochi yake na akakatwa. Na kulingana na security, wale ambao wanakuja hapa wageni wanapata security haiko sawa, kwa sababu mtu anaweza lala usiku na akafamiwa. Na kitu ambayo inafaa ichangie ni barabara kwa sababu ya security. Hapa tuna group 4, tuna G4S ambao wakitaka kuingia hapa ndani lazima wakuje spidi, na kama barabara ni mbaya hawawezi wakakuja spidi. So imepea paka wageni wengine wamekuwa waoga, hata wengine.
Kifupi, serikali itengeze barabara.
Tunaomba serikali hata kushirikiana na serikali ya kaunti watusaidie watengeneze hizi barabara, kwa sababu hii tourism ndio inalete finance katika hii area county.
Asante, asante. Umesikia kwamba ni baadhi ya wenyeji wanasema kwamba uwepo wa barabara hii ambayo wanasema si nzuri hivyo kumetatiza pakubwa shughuli zao za kila siku kibiashara, kwa sababu wengi wana yale majumba ambayo wageni ambao wanatoka mataifa ya kigeni huja pengine kujirambaza, lakini kwa sababu barabara ni mbaya, basi inaonekana biashara zao zatatizika pakubwa, na ni jukumu la serikali ya kaunti ya Kwale kuhakikisha kwamba wanatengeza mazingira bora kuona kwamba basi wale wageni wanaokuja Diani hawapati bugdha ya usafiri kutokana na barabara ambazo ni mbaya na hata kukosekana kwa mataa. Wanasema wengine wale ambao wanapenda kupiga watu ngeta basi huchukulia nafasi hiyo ya kuwapiga ngeta wageni. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kutengezea wenyeji barabara kwa sababu ni walipa kodi.
Niki Kitonga, baadhi ya wakazi umeweza kuwasikia wakisema kwamba wameamua kujitolea, wameamua, wengi wamesema wameamua. Hivi ina maana kwamba wameweza kuzungumza ama kufuata serikali ya kaunti na labda wakaweza kudharau agizo lao?
Kulingana na vile kwa mapema niliweza kuzungumza nao, anasema kwamba wamejaribu kwa muda mrefu karibia miezi mitatu kuzungumza tu na serikali ya kaunti ya Kwale kujua je, iwapo kuna kitita chochote cha pesa kimewekwa kuona kwamba barabara hii inatengezwa, lakini yao wakaambiwa tu wangoje wangoje, na wanasema kwamba shughuli zao zinatatizika pakubwa. Ndio maana hata tayari wengine wamejaribu tu zile pesa kidogo walizonazo ama uwezo wao walionao kujaribu kuzibaziba yale mashimo ili wakati wanapokuwa wakisafirisha wageni kutoka eneo hili basi shughuli zao zisiweze kutatizika, na matumaini kwamba baadaye basi serikali ya kaunti ya Kwale itaona aibu na kuweza kuwatengezea barabara. Lakini sasa tayari wameanza kujaribu kuziba yale mashimo, na barabara hii ina kama kilomita 3 kutoka hapa hadi katika barabara kuu ya Mombasa Lungalunga.